Tuwe tunajitafakari kama wanasiasa, na ndiyo maana siku zote mimi nasemaga na kupenda kusema ukweli na kusimamia ukweli kabisa wa kizalendo, kwamba na ninawasema kweli viongozi ambao wamepewa mamlaka, viongozi ambao wanaongoza hii nchi, wanaongoza hili taifa, ambao wamepewa dhamana na Watanzania. Kama juzi lililotokea swala hili, mimi napenda kusema tu kwamba swala ambalo la kuomba samahani ni swala ambalo kwa Watanzania ambao wanajua ukweli taifa lilikotoka na linakoelekea tangu nchi ipate uhuru, samahani aliyoitoa haina thamani na haina tija kwa Watanzania, kwa sababu mheshimiwa huyu yeye alizungumzia masuala ya kiuchumi, na uchumi ni jambo ambalo liko ndani ya Mtanzania wa hali ya juu na wa hali ya chini. Kwa hiyo kama alizungumzia masuala ya kiuchumi, uchumi ni vitu ambavyo vimewagusa watu, kwa sababu kulitajwa jambo moja, mheshimiwa huyu alitaja jambo moja la miamala, akaja jambo moja la mikopo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivi vinaingia ndani ya Mtanzania wa kawaida na Mtanzania yeyote yule. Niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, samani aliyoiomba sio ya wananchi. Wananchi hawezi kusamehe, wananchi hawezi kumsamehe kwa sababu ni jambo ambalo amelizungumza akiwa na akili zake timamu na yeye ni kiongozi wa muhimili. Lakini niseme tu kwamba kama amewaomba wana CCM wenzake hapo sawa, lakini kama ameliomba taifa kwa kuomba wananchi, hilo kama mimi mzalendo wa kweli sioni kwamba lina maana kwa taifa, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa muhimili na alizungumzia masuala ya kiuchumi, na uchumi kama ninavyosema kwamba unaingia kwenye mioyo ya watu. Tayari ile jambo alishalizungumza na Watanzania wakalielewa kwamba ni kweli alizungumza mambo ya msingi, kwa sababu yuko ndani humo humo ya chama chao na chama cha CCM ndio kimeshika hatamu, na yeye amelizungumzia bado mwanachama wa CCM. Kikubwa tu napenda kumshauri ndugu yangu Mheshimiwa Ndugai kwamba kama anaweza na CCM wenyewe mshauri ajitafakari, inawezekana ajitathmini, ajiuzuru katika nafasi ile ili swala wa Tanzania waweze kulisahau. Lakini pindi watakavyomuona bado yuko ndani ya bunge, anaongoza bunge ndani, bado anafanya mambo ya kiserikali, bado Watanzania watakuwa na imani kwamba watakuwa nakumbuka yale alikuwa ameyazungumza. Kwa hiyo Watanzania hawatasahau kauli ya Ndugai, Watanzania hawatasahau kauli ya Ndugai kwa sababu ni jambo ambalo limewagusa Watanzania na ni jambo ambalo nchi tangu ipate uhuru haijawahi kutokea hili. Imekuja taharuki kubwa ambapo Watanzania wameshangaa. Nchi imelindima kwa ajili ya tamko la kiongozi mkubwa mwenye muhimili mkubwa ambaye anaongoza bunge. Na ndio maana nasema kwamba ndugu zangu, lazima tuseme, na sisi kama wanaharakati lazima tutasema, na mimi kama mwanasiasa wa upinzani lazima nitazungumza hili kwamba hii inatokana na nini mpaka wanatokea viongozi hao ambao wanatoa matamko ambayo hayana tija kwa taifa, na tena wanataka kulichonganisha taifa baina ya viongozi na wananchi wake. Machafuko yanaanzia kutokana na mazungumzo ya watu na kuaminisha watu kwa yale anayozungumza kiongozi, basi taifa linaweza likaingia kwenye mgogoro mkubwa. Mgogoro mkubwa sio kwamba tu kwamba, ndugu zangu waandishi wa habari, mgogoro mkubwa na vita inaanzia kwenye kunyoshiana vidole, matamshi mbalimbali ya kitaifa kama kiongozi wanayekuamini. Taifa linaweza likaingia kwenye machafuko makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuwe makini, na nyewe waandishi wa habari, nyewe wenyewe mnatufuatia sisi viongozi wa kisiasa, mnatufuatia sisi wanasiasa. Ni lazima kiongozi hawe na kauli thabiti, kauli yenye neema kwa taifa, yenye faraja kwa taifa, sio kwa kukatisha tamaa. Lakini mkikuta wenyewe viongozi mnagongana kauli zenu, basi huo ni udhaifu mkubwa katika serikali hiyo ambayo ipo madarakani. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali la aina yoyote mnaweza mkaniuliza. Mambo mengi yanazungumzwa na wapinzani. Wapo viongozi wa vyama vya upinzani wanazungumza, lakini wanapozungumza nao wanatakiwa wawe wanajitathmini, wanajitafakari kabla ya kuzungumza. Juzi hapa nimeona kwamba kiongozi mmoja ni NCCR, Mheshimiwa Mbatia, alikuwa anamuunga mkono Job Ndugai. Kwa hiyo ni vyema, ni wakati sasa ili kwamba vyama vyetu hivi vidogo vidogo viweze kuaminika kwa wananchi, naye anastahili kuomba samahani kwa Watanzania kama alivyoomba Mheshimiwa Ndugai. Namuomba sana Mheshimiwa Mbatia, Ajitathmini, haombe samani kwa wananchi ili na chama chake kiweze kuwa na imani na Watanzania, kwa sababu alimuunga mkono Ndugai na alimpongeza Ndugai kwa kauli yake. Naombeni sana, kama tukitaka kuvijenga hivi vyama vyetu viweze kuaminiwa na Watanzania, Mheshimiwa Mbatia, huna budi na wewe kusimama ukaomba msamaha kwa wananchi. Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, mwanaharakati mzalendo wa masuala ya siasa nchini Tanzania.